Napenda kuwasilisha taarifa ya matokeo ya uchunguzi wetu tuliofanya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliteua kamati maalum ya wajumbe wanane kuchunguza aina na viwango vya madini vilivyomo kwenye mchanga wa madini uliomo ndani ya makontena yaliyozuiliwa na serikali kusafirishwa nchi za nje. Uteuzi huo ulifanyika tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2017. Wajumbe wa kamati hiyo, kama alivyozungumza Katibu Mkuu Kiongozi, wana taaluma za jiolojia kwa maana ya taaluma ya miamba na madini, kemia, uhandisi kemikali na uhandisi uchenjuaji madini. Kwa hiyo wamebobea kwenye nyanza hizo. Chimbuko la kufanyika kwa uchunguzi huo ni kutokana na ukweli kuwa viwango vya madini yaliyopo kwenye makinikia havijulikani, na hata mikataba ya uchenjuaji makinikia hayo haipo wazi. Hali hii inaleta hisia kuwa nchi inaibiwa na hainufaiki vya kutosha na uchimbaji wa madini hapa nchini, hususan biashara ya makinikia. Sasa katika kutekeleza uchunguzi huo, kamati iliongozwa na hadidu za rejea ambazo ziliwekwa na serikali na kuridhiwa. Hadidu za rejea zenyewe ni: kwanza, kufanya uchunguzi kwenye makinikia yaliyopo bandari ya Dar es Salaam, bandari kavu ambayo iko pembezoni mwa bandari yetu pale, na migodini, kwa kupekua na kubaini vitu vilivyomo ndani ya makinikia hayo, pamoja na kuchukua sampuli za makinikia hayo ili kuzifanyia uchunguzi kimaabara, kwa maana ya kujua viwango na thamani yake. Pili, kufanya uchunguzi wa kimaabara na kubaini aina, kiasi na viwango vya madini yatakayoonekana katika makini hayo, kisha kutumia matokeo hayo kubainisha thamani ya madini hayo ukizingatia bei yake katika soko la dunia. Kamati pia ilitakiwa itumie mitambo ya scanners. Pale bandarini kuna scanners ziko pale iliyopo bandarini kwa ajili ya kujiridhisha na aina ya shehena zilizomo kwenye makontena yenye mchanga wa madini. Hii ni pamoja na kubainisha uwezo wa skana hizo kuona vitu vyenye umbile na ukubwa tofauti ambavyo vinaweza kuwa ndani ya makinikia hayo. Nne, kuchunguza utendaji wa wakala wa serikali wa ukaguzi wa madini kwa maana ya TMMA wa kuchukua sampuli za makinikia, uchunguzi wa madini hayo kwenye maabara na utaratibu mzima wa ufungaji wa utepe wa udhibiti seals kwenye makontaina kabla ya kusafirishwa nchi za nje, kwa sababu wao ndio wanatoa vibali vya kusafirisha makontena hayo nchi za nje wakishirikiana na TRA. Vile vile serikali ilituruhusu kwa hisani yake kwamba pale kamati itakapoona inafaa inaweza kuongeza hadidu za rejea katika kuboresha utendaji wa majukumu yake. Aidha, kamati itakuwa na mamlaka ya kumuita mtu yeyote kwa lengo la kupata taarifa mbalimbali. Sasa ili kutekeleza hayo majukumu tuliyopewa, tulifuata mtiririko wa kazi kama ifuatavyo, yaani utekelezaji wa majukumu. Ili kutekeleza uchunguzi huu, kamati ilifanya yafuatayo. Kwanza, kuandaa mpango kazi. Pili, kukusanya nyaraka na taarifa mbalimbali kuhusiana na makontena yenye makinikia yaliyozuiliwa na serikali kusafirishwa nje za nchi, ili tujue yako wapi na yako kwa wingi kiasi gani katika maeneo hayo, tuweze kujipanga jinsi ya kuyatembelea. Tatu, kutembelea maeneo yote yenye makontena yenye shehena za makinikia ili kuyachunguza kule ndani pamoja na kuchukua sampuli. Maeneo hayo yalibainika kuwa ni katika bandari ya Dar es Salaam, bandari kavu, yaani Zamkavu, na Toto. Hapa palikuwa na makontena 277, Lakini makontena mengine yalikuwa katika migodi ya Bulyanhulu na Buzwagi. Sasa katika kuchukua sampuli tulifuata taratibu za kisayansi zinazotuhakikishia kwamba kwa Kiingereza tunaita representative sample, sample wakilishi ndani ya container. Makontena mengine tulitengeneza mashimo manne, matatu, mbele, katikati na nyuma. Tukachukua sampuli chini, juu, na katikati na juu yote, lakini mengine tuliyapakua yote. Kwa hiyo tulikuwa tuna mega ngema, tunatoa, tunafanya sampling na tunaangalia vitu vilivyomo kule ndani. Gema la kwanza tulichukua sampuli za tunaziita channel samples za Msharazari tatu. Gema la pili tukachukua za Wima ili kuhakikisha kwamba kama kuna milalo ya makinikia, milalo yote inachukuliwa. Gema la mwisho tulichukua sampuli kwenye makrosi ya zigzag kutoka juu huku kwenda hivi na kwenda hivi kuhakikisha kwamba tunakuwa na homogeneous samples. Vile vile tulifanya tathmini ya uwezo wa skana wa kuonesha makinikia yaliyomo ndani ya makontena pamoja na vitu vingine ambavyo vinaweza kuwa ndani ya makinikia. Nitaeleza baadaye tulifanyaje hili. Kufanya uchunguzi wa kimaabara wa sampuli za makinikia na kubaini aina, viwango, kiasi na madini yaliyomo kwenye makinikia. Kazi hii ya maabara ilifanyika katika maabara za serikali, hususan maabara iliyoko katika Wakala wa Jiolojia Tanzania Dodoma, pamoja na maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Na tulitumia wataalamu walioko kwenye kamati pamoja na wasaidizi kwenye maabara hizo. Kukokotoa thamani ya madini yaliyopimwa kwenye makinikia kwa kutumia viwango vilivyopatikana, yani grade zake, pamoja na bei zake kwenye soko la dunia. Vile vile tulifanya uchunguzi wa utendaji wa wakala wa serikali, yani TMMA, wa kukagua na kudhibiti uzalishaji na usafirishaji wa makinikia. Hizo, Mheshimiwa Rais, ndizo kazi kuu tulizozifanya kulingana na muda tuliopata. Matokeo ya uchunguzi haya, Mheshimiwa Rais, ni matokeo makuu. Matokeo mengi madogo madogo yako kwenye ripoti yetu ambayo tutakukabidhi, na ukiridhia wananchi wanaweza kupata labda nakala ya ripoti au jinsi gani wataweza kupata taarifa za kina, lakini hiyo itategemea wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais. Sasa matokeo makuu ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa dhahabu, kamati imebaini kuwepo kwa viwango vingi vya juu vya dhahabu ndani ya makinikia yaliyofanyiwa uchunguzi. Viwango hivyo ni kati ya gramu 671 kwa tani hadi gramu 2375 kwa tani, sawa na wastani wa gramu 1400 kwa tani. Wastani huu ni sawa na kilo 28 za dhahabu kwenye kontena moja lenye wastani wa tani 20 za makinikia. Hivyo kwenye makontena 277 yaliyozuiliwa bandarini Dar es Salaam pamoja na ile bandari kavu ya pembeni yatakuwa na wastani wa tani 7.8 za dhahabu zenye thamani ya shilingi bilioni 676. Aidha, kwa kutumia viwango vya juu, sababu hivyo ni viwango vya average, viwango vya juu ambavyo ilikuwa gramu 2375 kwa tani, kontena moja lenye tani 20 za makinikia lilikuwa na kilo sawasawa na kilo 47.5 kiasi cha dhahabu. Na katika makontena 277 yaliyozuiliwa kitakuwa na makontena hayo yatakuwa na kilogramu 13,157.5 ambazo thamani yake ni sawa na trilioni 1.146.
Hivyo thamani ya dhahabu katika makontena hayo 227 yaliyozuiliwa bandarini ni kati ya bilioni 676 na trilioni 1.14, kichukua kiwango cha wastani na kiwango cha juu. Taarifa tulizozipata kutoka kwa wazalishaji pamoja na wakala wa serikali wa uhakiki usafirishaji wa makinikia zinaonyesha kuwa makinikia yana wastani wa gramu 200 kwa tani. Kiwango hiki ni sawa na kilo 4 za dhahabu kwenye kila container. Sasa ukilinganisha na ule wastani wa kilo 28 una upungufu mkubwa. Hivyo makontena 277 ya makinikia yaliyozuiliwa bandarini Dar es Salaam yatakuwa na tani 1.2 za dhahabu tu. Kiasi hiki cha dhahabu kina thamani ya bilioni 97.5 only. Thamani hii ni ndogo sana ukilinganisha na thamani halisi iliyopatikana katika uchunguzi huu ya kati ya bilioni 676 na trilioni 1.147. Kwa tofauti hizo, hii inaonyesha kwamba kuna upotevu mkubwa sana wa mapato ya serikali pamoja na katika zoezi zima la ukokotoaji wa mrabaha unaolipwa serikalini. Unazungumzia bilioni 676, hawa wanazungumzia bilioni 97. Pamoja na viwango vikubwa vya dhahabu kwenye makinikia, Mheshimiwa Rais, kamati ilipima na kupata viwango vikubwa vya madini ya shaba, ambapo kiwango cha chini kilikuwa gramu 15.09 kwa tani hadi gramu 33.78 kwa tani, wastani ukiwa asilimia 26. Kiwango cha silva ambacho kilipatikana ndani ya makinikia hayo kilikuwa kati ya gramu 202.7 kwa tani hadi gramu 351 kwa tani, wastani ukawa gramu 305. Vile vile makinikia hayo yana madini ya salfa, ambapo viwango vyake vilipatikana kati ya asilimia 16.7 kiwango cha chini hadi wastani wa asilimia 50.8. Average ilikuwa asilimia 39.0. Vile vile palikuwa na madini ya chuma. Chuma ilipatikana kwa wingi wa asilimia 13.6 hadi asilimia 30.6 na wastani wake ulikuwa asilimia 27. Kwa hiyo pamoja na dhahabu kulikuwa na kopa, silver na sulfur kwa viwango hivyo nilivyovitaja. Sasa kwa upande wa kopa, viwango hivyo nilivyovitaja vinaashiria kuwepo kwa tani 6.75 kwenye kila kontena lenye tani 20 kwa kutumia viwango vya wastani. Hivyo viwango vya wastani kwenye makontena 277 ni sawa na tani 1440 ambazo thamani yake ni shilingi bilioni 17.9. Na kiasi ukitumia kiasi cha juu kilichopatikana cha kopa, patakuwa na tani 1871 ambazo zina thamani ya bilioni 23.3. Nyaraka za usafirishaji ambazo kamati ilizipata kutoka bandarini kuwa makinikia hayo zilionyesha kwamba makinikia hayo yana asilimia 20 tu ya shaba. Kiwango hiki ni sawa na tani 4 za kopa kwenye kila kontena lenye la makinikia ukilinganisha na tani 5.2 hadi 6.75 zilizopatikana kwenye uchunguzi huo. Kiasi hiki cha kopa ambacho kimepatikana Kina thamani ya shilingi bilioni 13.6 tu. Sasa ukilinganisha na kile kiwango kilichopatikana na kamati ambacho kilikuwa kina range kati ya bilioni 17.9 hadi bilioni 23.3, ni wazi kwamba kuna tofauti kubwa sana ya hata kiwango cha kopa kilichoripotiwa ndani ya makontena hayo, na hii inaongeza upotevu wa mapato serikalini. Silver, wastani wa kiwango cha silver uliopimwa ni kilogramu 6.1 na kiwango cha juu ni kilogramu 7 kwa konteina moja lenye tani 20 za makinikia. Hivyo kiasi cha wastani wa silver kwenye makonteina yote 277 yaliyoko bandarini ni sawa na kilogramu 1689. Hizo sawa na tani 1.7 ambazo thamani yake ni sawa na shilingi bilioni 2.1. Nyaraka za usafirishaji ambazo kamati ilizipata kutoka bandarini zinaonyesha kuwa makinikia yana silver kwa wastani wa takriban gramu 1500, 150 kwa tani. Kiwango hiki kinamaanisha kuwa kuna kilogramu 3 tu za silver kwenye kila kontena la tani 20, tofauti na zilizopatikana ambazo zilikuwa 6.1 mpaka 7. Kwa hiyo kiwango kilichoripotiwa ni kama nusu ya kiasi halisi cha silver ndani ya makontena hayo. Kwa hiyo huu nao ni upotevu mkubwa sana wa mapato ya serikali. Kiliripotiwa, lakini kiliripotiwa kwa kiwango cha takriban nusu. Salfa, wastani wa salfa uliopimwa ni sawa na tani 7.8, wakati kiwango cha juu kilikuwa tani 10.2 kwa kontena moja lenye tani 20 za makinikia. Hivyo kwa makontena 277 yaliyozuiliwa bandarini yatakuwa na wastani wa tani 2161 za salfa ambazo thamani yake ni sawa na bilioni 1.4, na kiasi cha juu kilichopimwa ni sawa na tani 2824 25.4 na thamani yake itakuwa bilioni 1.9. Bahati mbaya madini haya hayahusishwi katika kukokotoa mrabaha. Yapo, lakini waheshimiwa wanasema kwamba hawahitaji. Lakini tulipoingia kwenye tovuti za wanaozalisha, wanaochenjua makinikia, wanakiri kwamba wanachukua. Nitakuja kuelezea hapo baadaye. Kwa hiyo sisi wanaripoti silver, shaba na dhahabu, lakini haya mengine ambayo nitayataja hapa hayaripotiwi na hayaingizwi kwenye ukokotoaji wa mraba. Chuma, kamati ilibaini kuwepo kwa chuma ndani ya makinikia hayo kwa kiasi cha tani 5.4 kwa kiwango cha juu cha katikati na tani 6.1 kiwango cha juu. Hivyo makontena kwa kila kontena moja. Hivyo makontena 277 yatakuwa na tani 1496 za chuma ambazo thamani yake ni sawa na bilioni 2.3. Kama ilivyo salfa, chuma nayo haihusishwi kwenye ukokotoaji wa mrabaha au kubaini thamani ya makinikia hayo. Kwa hiyo salfa na chuma kwetu sisi zimewekwa pembeni. Pamoja na madini hayo salfa, chuma, shaba, dhahabu, kamati imebaini vile vile kuwepo kwa madini yanayoitwa madini mkakati, strategic metals, ambazo kwa sasa hivi yanahitajika sana duniani na yana thamani kubwa sambamba na dhahabu, yanalinganishwa na dhahabu thamani yake. Madini hayo ni iridium, rhodium, ytterbium, beryllium, Tantalum na lithium. Wataalamu wa madini wanayajua haya madini vizuri tu, na mengi kwenye taaluma ya geology tunaziita hydrothermal related mineral deposits, ambazo ndizo zinazotengeneza dhahabu. Kwa hiyo yanapaswa kuwepo huko ndani. Sasa iridium yenyewe palipatikana jumla ya kilo 6.4 kilogramu, na kiasi cha juu kwenye kontena moja lenye tani 20 ni kilogramu 13.75. Sasa kwa makontena 2277 yaliyopo pale, ina maana kwamba kuna wastani wa iridium wa kilo 1773 ambazo thamani yake ni sawa na bilioni 108 kwa kiwango cha wastani, au kilogramu 3808 kwa kiwango cha juu, sawa na bilioni 231 kwa kiwango cha juu kilichopatikana cha iridium. Hivyo thamani ya iridium kwenye makontena 2277 iliyoko bandarini ni kati ya bilioni 108 hadi bilioni 231. Haya hayaingizwi kwenye ukokotoaji wa mrabaha. Rhodium ni listi ile ile ya strategic metals. Thamani ya madini yaliyopatikana pale ni sawa na bilioni 1.5 kwa sababu yalikuwa na wingi wa kilogramu 9.4. Kwa hiyo bilioni 1.5 nayo yamewekwa pembeni. Ytterbium ilipatikana kuwa na wastani wa kilogramu 3.7 na kiwango cha juu kilikuwa kilogramu 4.9 kwenye kontena moja. Kwa hiyo makontena yote yaliyoko pale 277 yana wastani wa ytterbium kilogramu 1024.9 kwa kiwango cha wastani, na kiwango cha juu ni kilogramu 1357.3 ambazo bei yake sasa ina range kati ya kiwango cha wastani na kiwango cha juu kati ya bilioni 12.4 hadi bilioni 16.4. Nayo ytterbium iko pembeni, haijumlishwi kwenye ukokotoaji wa mrabaha. Beryllium thamani yake kwa ujumla kwa makontena yote yaliyoko pale ni kati ya bilioni 6 hadi bilioni 8.0. Tantalum nayo thamani yake ni kati ya bilioni 1.9 hadi bilioni 2.8. Haya ni madini tu ya strategic metal yenye thamani kiasi hicho. Lithium ilikuwa na viwango thamani kwa makontena 227 yaliyozuiliwa pale tu bilioni 1.0 hadi bilioni 1.4. Mheshimiwa Rais, jumla ya thamani ya aina za strategic metal hizo nilizozitaja hapo katika makontena 277 yaliyopo bandarini ni kati ya shilingi bilioni 129.5 hadi bilioni 261.5. Sasa pamoja na kuwa na thamani kubwa kiasi chote hicho, metali hizi hazikuwa zinajulikana kuwepo kwenye makinikia hayo, hivyo hazitumiki kabisa katika kukokotoa mrabaha. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba ni upotevu wa mapato ya serikali. Heri ijulikane kwamba yapo na utaratibu wa kuyajumuisha ufanyike, tutazungumza hapo baadaye. Kwa jumla, Mheshimiwa Rais, thamani ya metali ya madini yote ya makinikia kwenye makontena 277 kwa maana hizi na zile nyingine nilizozitaja pale juu Ni sawa na bilioni 829.4 kwa kutumia viwango vya wastani na shilingi bilioni au trilioni 1.439 kwa kutumia viwango vya juu. Kwa hiyo ina range kati ya bilioni 829 hadi trilioni 1 nukta karibu 3. Sasa kwa kuwa viwango hivi havitumiki katika kukokotoa mrabaha wala, kwa hiyo inaonyesha kwamba kwa kweli kuna upotevu mkubwa. Sisi tumebaki tu na dhahabu, silver na kopa. Kumbe kuna madini haya mengine ambayo ukicheki kwenye tovuti za wale wanaonunua makinikia wanakiri kwamba wanayachenjua na kuyatumia. Mheshimiwa Rais, thamani zote hizo nilizokuwa nazungumzia hapa zilikuwa zinakokotolewa kwa wastani wa tani 20 za makinikia ndani ya makonteina. Sababu matokeo ya laboratory yanakuambia kwenye tani moja kuna gram fulani. Kwa hiyo unakokotoa sasa kwenye tani 20 kutakuwa na uzito gani wa madini hayo. Sasa kwa hiyo sisi tulikuwa tunatumia tani 20 viwango vyote hivyo vilivyoorodheshwa hapo. Lakini katika upimaji wa makontena hayo yale tulipima uzito wa makontena na tukatoa uzito wa lile kasha la juu, tukakokotoa uzito wa makinikia, tukaondoa uzito wa unyevu unyevu tunaita wet weight, tukacompute dry weight ya makinikia. Kuna makontena yalionekana kwamba yana uzito mkubwa sana tofauti na ile wastani wa tani 20. Makontena hayo, kwa mfano, kuna makontena manne hapa nimeorodhesha yenye nambari CAIU 2246130 1, TCLU 020 0701267, MRKU 6880530 na MSKU 4280570 yako hapo bandarini. Uzito wake ulikuwa na zidi kile kiwango cha wastani wa tani 20. La kwanza lilikuwa zaidi tani 3.1, la pili lilikuwa na uzito zaidi ya ile wastani wa 2.9 tani, lingine lilikuwa na wastani wa zaidi ya tani 2.7 na lingine lilikuwa na tani 2.2 zaidi. Kwa hiyo ukiongeza sasa hiyo ziada ya uzito, na maana hata thamani ya makinikia iliyoko pale na metali zote pamoja na dhahabu zitaongezeka. Kwa hiyo sasa hiyo nayo inajumuisha upotevu wa mapato ya serikali. Mheshimiwa Rais, kuna madini mengine ambayo tuliyaona yapo ndani ya makinikia hayo mengi tu, na thamani zake tumeziainisha kwenye ripoti yetu. Kwa mfano nickel, zinc, platinum, palladium, strontium, hafnium, europium, gallium na kadhalika. Yapo mengi tu. Haya yapo, lakini thamani zake hazikuwa kubwa sana kama hizi ambazo nimezitaja. Lakini Waingereza wanasema don't waste your time to save pounds. Save pennies, pound will save itself. Kwa hiyo hata haya madogo madogo usiyatupe. Nasihi sana tusiyatupe, sababu kwa wingi wake na muda mrefu wa biashara ya makinikia tutasomesha watoto. Sasa Mheshimiwa Rais, pamoja na kuchungu hayo, hivyo ndivyo viwango Na tathmini ya upotevu wa mapato tuliofanya. Mheshimiwa Rais, tutakukabidhi ripoti, utaisoma kwa utulivu, na sisi tupo, kama kuna tatizo lolote tuko tayari kutoa maelezo. Pamoja na kuchunguza makinikia, kamati pia ilichunguza shehena ya mbale ya shaba. Pale tulikuta makontena matano yana mbale za shaba. Tukazichukua nazo tukazianalyze. Hizo ni za Watanzania wenzetu wanaosafirisha mbale nchi za nje. Ni mbale ya shaba. Sampuli za mbale hizo zilipatikana kuwa na viwango vya dhahabu hadi kufikia gramu 38.3 kwa tani. Bulyanhulu kiwango cha dhahabu pale ni 9. Buzwagi ni chini kidogo, lakini yani cut off grade, tuna kitaalamu tunaita cut off grade. Mbale ya dhahabu ya 3 grams, gram 3 kwa tani inachimbika. Sasa ile mbale tumeambiwa ni ya kopa, lakini na kiwango cha dhahabu katika sampuli tulizokota pale nyingine zilifikisha kiwango cha 38.3. Hiyo ni grade ya juu kidogo, ya juu hasa. Kwa hiyo hizi mbale nazo ziangaliwe. Mtu anasema anapeleka dhahabu shaba, kumbe anapeleka dhahabu. Na dhahabu ina thamani kubwa zaidi kuliko shaba. Kamati sasa katika uchunguzi wa kufuatilia utendaji wa wakala wa serikali wa uchunguzi wa madini kwa maana ya TMMA, kamati ilibaini kuwa wakala haufungi utepe wa udhibiti makonteina. Labda nitoe ufafanuzi. Migodi inazalisha makinikia yanaingizwa kwenye makonteina. Sasa wakala wetu unachukua sampuli kupeleka kwenye maabara ili wakokotoe wajue thamani ya levels za viwango vya metali zile pamoja na thamani yake pamoja na uzito. Sasa sampuli zile zinapochukuliwa hawafungi yale makonteina instantly, japo vile viwango vilivyopatikana ndivyo vinavyotumika katika kukokotoa mrabaha. Sasa hii ufungaji unafanywa wakati wa kusafirisha yale makonteina. Sasa sisi tunafikiri kwamba jambo hili linawacha au linaweka fursa ya mtu kuweza kutempa na yale makinikia baada ya uchukuaji wa ile sampuli. Na mtu anaweza kutempa aidha kwa kubadilisha viwango vya metali ndani ya yale makinikia au hata kuongeza uzito. Sababu wewe umesema lina uzito wa tani 20 kwa grade hii, akiongeza tani 3 baada ya wewe kuondoka, hapo atakuwa ameongeza thamani kubwa kabisa. Sasa tunashauri kwamba kwenye ushauri huko tutasema kabisa kwamba huu wakala ufunge utepe mara tu baada ya kuchukua sampuli. Nitakuja kuzungumzia hili swala baadaye. Kamati vile vile kama nilivyosema ilichunguza uwezo wa skana. Pale kuna skana pale bandarini ya kuangalia vitu vilivyomo ndani ya makonteina pamoja na makinikia. Tulichunguza uwezo wa skana hiyo. Tulichukua mapande makubwa ya vyuma takriban mkono wangu, reli, vipande vya reli tukavificha ndani ya makonteina, vilikuwa 5 au 6 hivi, tukapitisha yale makonteina kwenye skana ile. Skana haikuona vipande vyote vile, haikuona. Kwa hiyo sana sana inaonyesha tu umbo la sasa. Kama haikuona, hatukuweza kupima kwa bidhaa nyingine, labda mtu anaweza kuchonga upembe wa ndovu akatumbukiza kwenye mbao, hatuna hakika kwamba hizo skana zinaona. Lakini kwa upande wa makinikia, mtu akiamua kuficha ni kitu ndani ya makinikia, zile skana hazioni. Kwa hiyo ndio upungufu mwingine ambao Mheshimiwa Rais tumeona na tumewekea pendekezo huko chini. Mapendekezo, Mheshimiwa Rais, baada ya kuona hayo yote, Tunaomba tutoe mapendekezo yetu kama ifuatavyo. Kutokana na matokeo ya uchunguzi huu yanayoonyesha upotevu mkubwa wa mapato ya serikali kupitia usafirishaji wa makinikia nje ya nchi, ni muhimu serikali ikachukua hatua zifuatazo haraka iwezekanavyo. Kwanza, serikali iendelee kusitisha usafirishaji wa mchanga wa madini, yani makinikia, nje ya nchi mpaka pale mrabaha stahiki utakapolipwa serikalini kwa kutumia na kwa kuzingatia thamani halisi ya makinikia hayo ikijumuisha metali zote ambazo nimezitaja hapo juu. Pili, serikali ihakikishe kuwa ujenzi wa smelters nchini unafanyika haraka iwezekanavyo ili makinikia hayo yasafishwe ndani ya nchi. Hii itawezesha madini yote yaliyomo kwenye makinikia kufahamika na kutozwa mrabaha stahiki. Sababu yakishanjuliwa hapa mtu ataibaje? Sitayaona bana. TMMA inatakiwa kufunga tepe za udhibiti wa makontena ya makinikia mara baada tu ya kuchukua sampuli ili kudhibiti udanganyifu unaoweza kutokea baada ya uchukuaji wa sampuli. Kama nilivyosema kwamba ukichukua sampuli alafu kaenda nazo kaacha lile container liko hapo, hata kama linafungwa utepe wa yule msafirishaji, msafirishaji anaweza kuwa na tepe mbili zenye namba moja. Wewe ukiondoka akakata akaongeza vitu vyake anavyotaka au hata uzito, alafu akafunga. Wewe ukija ukirekodi namba ni ile ile, kumbe alikuwa na kufuli mbili zenye namba hizo hizo, sababu ananunua zile kufuli mwenyewe huko alipo. Nne, tunaishauri vile vile TMMA ipime metali zote ambazo zimo katika makinikia na kutumia metali hizo ambazo zina thamani kuu katika kukokotoa mrabaha. Kama nilivyosema, kwa sasa hivi sisi tunatumia dhahabu, shaba, silver basi, lakini tumeona ytterbium, deuterium na trace elements, rare earth elements zimo mle ndani. Sasa hatuoni ukakasi gani wa kuwafahamisha wale watu kwamba haya makinikia yana metali nyingine ambazo zina thamani, na ukicheki kwenye web wale wanaochukua yale makinikia wanasema sisi tunazichambua. Kwa hiyo tunaomba wenzetu hawa, kinikia likija, container likija, wajue kiasi cha metali zote zilizomo pale ndani na thamani zake, alafu waambie kwamba hivi viwango hivi haya yana thamani, yaingizwe kwenye mrabaha. Tano, kutokana na uwepo wa madini mbalimbali yenye viwango tofauti kwenye mbale, kama nilivyosema, mbale ile ilikuwa inaitwa mbale ya kopa, lakini tumekuta 38.8 gramu kwa tani za dhahabu. Sasa TMMA inatakiwa ipime viwango vya dhahabu na metali nyingine zote muhimu katika mbale zinasafirishwa nchi za nje bila kujali kilichoainishwa kwenye andiko la msafirishaji wa mbale hizo, kwa sababu mwakilishaji anasema mimi natuma nasafirisha niko, wewe una analyze niko, kumbe huku pembezoni kuna metali nyingine zenye thamani. Hii, Mheshimiwa Rais, itasaidia nchi kupata mrabaha stahiki, lakini vile vile itawasaidia Watanzania wenzetu, sababu wengi wa wasafirishaji hawaelewi. Anaambiwa leta shaba, anasafirisha shaba, kumbe huku ndani kuna madini mengine ambayo hayaelewi. Wanaofaidika ni Wachina. Kwa hiyo hii itamsaidia muuzaji ajue mbale yake ina kitu gani pamoja na serikali. Sasa baada ya kubaini viwango vyote hivyo, tunaiomba serikali ijumuishe metali zote zenye thamani katika makonteina katika kukokotoa mrabaha. Yale ambayo hayana thamani kubwa tunaweza kuyaacha, lakini yale yenye thamani kubwa zinazodhihirika Yajumuishwe katika kukokotoa mrabaha, kwa sababu sidhani kwamba wenzetu wanayatupa. Sasa ya saba ni ngumu kidogo, lakini kamati inasema kwamba serikali iwachukulie hatua watendaji wa TMMA na wizara husika, wale wanaohusika, waliohusika katika upotevu huu bila kuchukua hatua stahiki. Nane, tunaiomba serikali, Mheshimiwa Rais, nane, tunaiomba serikali iweke mfumo wa, pamoja na kuweka vyombo vya kufanya uhakiki kwenye hayo makonteina na nini na kadhalika, lakini iweke mfumo wa kushtukiza. Wote tunafahamu sisi ni wanadamu, unaweza kukaa kwenye cheo mpaka unafanya hayo hayo ambayo umeyazoea, lakini tukiweka mfumo wa ushtukizaji pamoja na kuwepo na vyombo, lakini ghafla unaingia pale hata hao uliowaambia kwamba wafanye hiyo kazi watakuwa macho kila wakati. Kwa hiyo mimi tunashauri kwamba serikali iweke mfumo wa ushtukizaji kwa kadri itakavyowezekana katika udhibiti na uzalishaji wa usafirishaji wa madini nje ya nchi. Pawe na taasisi, lakini wakati mwingine tu tunashtukiza. Tisa, kuhusu zile skana ambazo hazioni kitu. Na serikali, tunashauri kwamba serikali itumie wataalamu wa mionzi ili tu serikali iweze kufunga skana zinazoweza kufanya kazi zake kwa usahihi, kwa upande wa makinikia na vile vile kwa upande wa mizigo mingine. Sisi tulichunguza makinikia, hazikuona kitu. Sasa hatuna hakika kwamba kweli zinaweza kuona vitu vingine kwenye bidhaa nyingine. Mheshimiwa Rais, labda sasa nichukue fursa hii kwanza kabisa kukushukuru wewe binafsi kwa kuwa na imani na sisi na kututeua katika kutekeleza jukumu hili muhimu la kuchunguza aina na viwango mbalimbali vya madini katika makinikia ili kuweza kuondokana na upotevu mkubwa wa mapato ya taifa kupitia biashara makinikia yanayosafirishwa nchi za nje. Hii ni imani kubwa sana. Ungeweza kutuacha wakachagua watu wengine, lakini uliona kwamba tunafaa. Tunakushukuru sana. Ni matumaini yetu kuwa matokeo ya uchunguzi huu yataisaidia serikali katika kupitia sekta ya madini katika kuchangia pato la taifa na kukuza uchumi wa nchi yetu. Kamati pia inatoa shukrani za dhati kwa Katibu Mkuu Kiongozi na wasaidizi wake wote kwa misaada na ushirikiano wao uliotuwezesha kamati kufanya majukumu yake vizuri. Kwa kweli walitusaidia sana. Aidha, kamati inatambua na kuthamini michango iliyotolewa na taasisi mbalimbali ikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama. Nakumbuka siku ile tukiapishwa, Kamanda Mabeyo alikuwepo, nikakumbuka kwamba nakwenda National Service tena nini. Wakala wa Jiolojia Tanzania ambao ulitoa maabara ya kufanyia mkemia mkuu wa serikali, maabara ya mkemia mkuu wa serikali, mamlaka ya bandari Tanzania, kwa kweli walitusaidia sana kwenye kupanga makonteina na kufanya kazi zetu pale ndani. Mamlaka ya mapato Tanzania, wakala wa uchunguzi wa madini Tanzania kwa maana ya TMMA walitupatia nyaraka zao bila wasiwasi. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro, ambapo wataalamu hao wametoka kule. Hawa kwa kweli bila mchango wao tusingeweza kufanikisha.
Sasa Mheshimiwa Rais, nataka kusema kwamba kwa heshima kubwa na kwa furaha ninapenda sasa nikukabidhi nakala 5 za taarifa kamili ya ripoti hii ya uchunguzi huu. Na kama nilivyosema kwamba imesheheni vitu vingi, inaweza kwa sababu inaweza kuwa kukukwaza wakati wa kusoma. Sisi tupo tunaweza kuja wakati wote kufafanua pale ambapo utaona kwamba unahitaji maelezo ya kina zaidi.